Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nipo na mtu ambaye alimsaidia kwa kiasi kikubwa sana kuanzisha safari yake kabla ya kwenda Canada. Nipo na mwanasiasa kutoka nchini Kenya ambaye aliwania urais mwaka jana na akashika nafasi ya tatu. Namzungumzia Profesa George Wajackoyah, na yeye alisaidia kwa kiasi kikubwa safari ya Lema. Habari ya asubuhi Profesa.
Salama sana.
Karibu sana Tanzania.
Asante, asante.
Haufa, unaonaje Tanzania kwanza umeingia hapa mpaka sasa hivi?
Kwanza nilipoingia katika kiwanja cha kimataifa cha Kilimanjaro, nilionekana kama mwizi. Nilikuwa detained pale, nikashangaa kwa nini. Nikaambiwa kuna red alert, huwezi kuingia Tanzania. Nikaambia sasa si mnirudishe kwetu. Lakini walinitreat vizuri sana hawa maaskari, maafisa wa immigration na polisi. After 30 minutes wakaniambia uko huru. Kwa hivyo tukianzia hapo nitasema kwamba Tanzania inaonekana iko huru. Maanake kuja kwangu hapa alikuwa nafikiria kwamba Lema alikuwa ananitega nije kwanza nijue kama ataingia ama nini. Lakini mtego wa kwanza umeenda na nimekaribishwa vizuri hapa Tanzania na naona kila kitu ni shwari.
Okay. Mapokezi tumeona tayari yanaendelea na muda sio mrefu tutaanza safari ya kwenda kumpokea Lema, lakini wengi wanatamani kufahamu. Tunajua kwamba wewe ni wakili wake, lakini tunataka kufahamu safari yako wewe kuanza kufahamiana na Lema ilianzia wapi, na labda wakati anakupigia simu kupa taarifa kwamba naomba msaada kutoka kwako, ulipokea vipi?
Kwanza mimi nilikuwa classmate wa Tundu Lissu kule Warwick University, na Lema mwenyewe nilimjua wakati nilikuwa napitia hapa kwenda Ulaya, kwenda Marekani. Kijana wangu alikuwa amefariki na ilikuwa ni wakati wa corona na viwanja vya Kenya vya ndege vilikuwa vimefungwa. Sasa nikajaribu kupitia hapa Tanzania, na nilipokuja hapa Tanzania nikaanza kuuliza mambo ya Lema, maanake ilikuwa nimemfahamu kwa kumsikiliza na kumwangalia katika vituo vya habari. Nikawasiliana na Tundu Lissu sikumpata, na baadaye nikakutana naye Lema, na wakati huo tulikuwa tunaongea kwa mafichoni, tukienda mahali anaangalia kila mahali. Kamuuliza kuna nini? Akasema hapa Tanzania lazima uangalie huku na huku, maanake huwezi kujua ni nani anakusikiliza. Maanake yeye mwenyewe alikuwa ni kama jailbird, anatoka hii jela akiingia hii, akiingia ile, kwa hivyo alikuwa anamchunguza. Nikamwambia usijali. Na tukaanzia hapo na tukajenga uhusiano wetu, na baadaye nikapigiwa simu kwamba maisha yake ilikuwa hatarini. Nilikuwa Nairobi wakati huo, kwa nimetoka Uingereza kuona watoto. Ndio nikapanga na watu wangu kwa kama ujasusi. Nikaingia na kikosi changu maalum na mama na watoto wakapitia katika immigration, na Lema naye nikamchukua kwa njia nyingine ya kimuvi. Nilimpitishia kule mpaka, nikampitishia mahali, nikamweka pikipiki na tukapata magari yetu mahali ilikuwa imepangwa, tukamweka pale kule Kenya sasa. Na tukapata roadblock askari karibu 300 wa Kenya pale Kajiado. Wakatusimamisha na wakasema ndio hawa. Lema naye akasema ngai, nimekufa leo. Mama akawa very strong, alikuwa nyuma ya gari yangu, one of my vehicles. Na mwenye kujasusi alikuwa mtu ambaye alitoka State House Nairobi, ambaye alikuwa nimeuliza aje atusaidie. Na akatupigia simu akasema, mko wapi, mmefika wapi, umeona askari? Akasema ngai, leo tumeingia ndani. Mkenya alikuwa anatumiwa na serikali ya Tanzania.
Na nyinyi ulikuwa mnahisi yuko salama, mtu wa kumwamini.
Ndio. Mimi nilikuwa nimemuuliza kama rafiki yangu, alikuwa afisa katika State House. Nikamwambia bwana, niko na hivi, nimepanga kila kitu, nimepigia serikali ya Amerika, ubalozi wa Amerika, nimeongea na ubalozi wa nchi fulani, nimeongea na Amnesty International, nimechukua maaskari fulani, marafiki zangu, na nimechukua vijana wangu wa kikosi kuja kumuokoa jamaa. Ni kama kwenda vita. So tuliposhikwa hapo nikauliza jamaa, what? Jamaa ako kama radio Anawasiliana na maafisa fulani. Kasema what's going on? Kumbe yeye alikuwa anahusiana na maafisa wa Tanzania wa polisi. Akisema yuko hapa, ndio huyu tuko naye hapa. Ndio nikafikiria, nikajaribu kuongea na serikali kuu ya Kenya, nikaona hawanisikizi. Nikaongea na mkuu ya polisi, nikaongea na mkuu ya ujasusi, naona haingiliani. Nikaongea na waziri, naye akasema wacha kwanza. Sasa nikaona kila kitu inaenda hivi. Naye nikapigia watu fulani wakaja, sikuwa tumewekwa ndani, tukakaa katika jela, tulikuwa Kajiado Police Station for almost 18 hours. But jioni nikauliza, mbona mnamkamata mama na watoto nao wamepitia immigration? Akasema hapana. Ndio nikafahamu kwamba Tanzania, serikali ya Tanzania ilituma ndege kuja kumchukua Lema kule Nairobi. Nikaambiwa, na ndivyo nikapanga mpango. Nikasmuggle mama na watoto, nikaweka gari ingine, na nikasema kwamba ikiwa atarudisha Lema Tanzania, wamrudishe peke yake, lakini sio na mama na watoto wake. Nilipo hijack mama na watoto, Lema akataka kunifuata, karibu nimpige ngumi. Nikamwambia wewe shenzi, rudi huko ndani. Hakujua, hakuelewa, amechanganyikiwa. Ndio nikamweka mama kwa gari fulani, gari yangu V8. Dereva wangu akapiga kasi, kufika njiani gari engine ikapasuka. Nikusema nini? Knock. Sasa nikashindwa nitafanya nini? Nika hijack lori hapo. Nikaweka mama na watoto, nikapeleka mahali, nikaficha mama huko, nikachukua kijana nikampeleka kwangu. Na asubuhi na nika arrange na Amnesty, wakaja wakachukua mama, nikasema basi hata kama Lema akirudishiwa ni sawa. Hiyo ilikuwa ni saa 11 asubuhi. Nikachukua kikosi fulani kurudi kumuokoa Lema pale mahali alikuwa amewekwa. Ndio sasa naye nikatumia vyombo vya habari, BBC, CNN, kila mtu. Sasa wakati nilipokuja nilikuwa nataka kuwateka nyara. Wakati nilipokuja ndio nikakuja na kikosi cha Amnesty, wakatupeleka katika polisi tena. Nikasema ya nini? Huyu ni fugitive. Kulingana na sheria, mtu kama ameclaim asylum, yeye haruhusiwi kurudishwa kwao. Na ndio nikaona polisi ya nchi yetu ni wapumbavu kabisa, hawaelewi sheria. Lakini tukaendelea hivyo mpaka baadaye ndio akanikabidhi Lema, nikaenda naye Nairobi na nikafanya haya yote ya kumuondoa nchini.
Okay. Hongera sana na pole kwa hizo changamoto zote ambazo mlikutana nazo.
Asante sana.
Na Lema alikaa Kenya kwa karibia mwezi mmoja kabla ya kuondoka, wiki 3 kabla ya kwenda Canada. Hii mlishirikishana maamuzi ya kwenda Canada ama ilikuwa vipi?
Tulikuwa tunapanga na serikali ya Canada, UNHCR, ilikuwa ni kama formality, na tulikuwa tumemweka underground kwa maficho, nyumba ya kimaficho ya protection. Aliwekwa na kikundi fulani ambayo tuliwasiliana nao.
Okay. Na leo anarejea nchini, alikupigia simu akakwambia naomba utangulie uje kwa ajili ya mapokezi ama ilikuwaje?
Sisi tumekuwa marafiki tangu aende Canada, na mimi mwenyewe ni mwanasheria Uingereza, ni mwanasheria Marekani, na kule Marekani nafanya kazi ya immigration North America. Kwa hivyo niko na ofisi kule Canada pia, na tumekuwa tukiwasiliana, tukisaidiana, na nikamwelezea apeleke watoto shule. Tunataka Watanzania wengi waje wasome kule nje, ndio wakirudi nyumbani wajenge taifa.
Okay.
Kwa tukiwasiliana.
Okay, that's good. Sasa tuzungumzie kuhusiana na siasa Tanzania. Unaweza ukaizungumzia vipi siasa ya Tanzania ya sasa?
Kusema ukweli, Tanzania ilikuwa imeenda chini sana. Tanzania ndio ilikuwa pillar la bara la Afrika kwa upande wa demokrasia. Lakini wakati wa Magufuli Tanzania ilikuwa inaenda chini. Na nitaongea, maana yake mkitaka kunishika mnipeleke ni sawa. Let truth be told. Saizi mama ameleta mfumo wa kisiasa ambao unakubalika katika ulimwengu mzima. Lazima opposition iwe ya kucheck balance, count balance na power ya nchi. There must be democracy. The government cannot suppress its own individuals. The government must adhere to the rule of law. The government must allow people to have freedom of expression.
And the people must also kosoa serikali. Hiyo ndio demokrasia, sio demokrasia ya kuweka mapolisi na majasusi kila mahali kama vile tulikuwa wakati wa Moi. Ukikaa mahali polisi ni wale wanakuchungulia, unachungulia nani? Nyanyako? Sorry. Hiyo ilikuwa ni mbaya. Tunataka Tanzania huru, ambapo tukiingia hapa tunakuwa huru vile nilivyo huru hapa. Sijui kama niko huru kule nje. Na hata alipoongea na Mheshimiwa Kikwete alipokuja kujadiliana nasi kama tukienda mambo ya kisiasa, I found Kikwete to be one of the best human beings on earth. I love that man to death because of, and then I was telling him what is happening in Tanzania. Mbona hamwezi kuruhusu hawa jamaa warudi wajenge taifa? Lakini mama alipokuja Kenya, mimi ndio nilipoulizwa kwenda kumwongelea katika televisheni zetu, na nikalay foundation na nikasema Wakenya wote wajitokeze kwa wingi, wamkaribishe mama, wampatie vile inakuwa, na alikuja na alifanya vizuri sana. Kwa hivyo so far Mama Samia, kwa wale kina mama ambao wametawala katika Kenya kutoka Liberia na wapi na Ethiopia, she's emerging the best and you are looking at her so that we can trust our women also to be given the seat. I think, in my opinion, we have the right president at the moment, though I don't know what will happen in the future. Lakini Tanzania nimeona furaha nyingi kwa uso za watu. Naona kuna askari vile nilikuwa hapa siku ingine kuingia tu Dar es Salaam, askari wamenifuata kila mahali, nikasema hii ni nchi gani? Lakini she has restored sanity among the Tanzanian people and Tanzania flourishes. Kila Mtanzania akienda mahali ulimwengu mzima watu wanamuona kama mtu wa heshima. Maanake Nyerere laid the foundation down, na ndio naona Tanzania wanatushinda sisi wa Kenya upande wa utu. Sisi wa Kenya ni ukabila mingi, porojo nyingi, kupigana nini, lakini Tanzania lugha moja. Na tungependa pia mama atusaidie wakati nitakuwa rais wa nchi yangu, atusaidie ama nitakopa vitu fulani kwake, ndio tuone vile tunaweza kuendesha uchumi wetu, uchumi wa bangi, uchumi wa kila kitu.
Okay, nilitaka kuuliza kwenye ile swala la soma, umeshazungumza kwamba utaomba utakopa kutoka kwa mama vitu ambavyo wanavitumia. Tunatarajia kukuona ukiwa unawania tena kwenye nafasi nyingine. Je, sera yako utaendeleza ile ile ya bangi na uchumi wa Kenya?
Yes, na nataka kwanza niwaambie watu, kulikuwa na watu wengine hawana akili, walikuwa nafikiria ni mambo ya kuvuta bangi. Mimi sijawahi kuvuta sigara, sinywi pombe, sili nyama wala sili samaki. Ile bangi ambayo nilikuwa nikiongelea ni bangi ya economic emancipation, economic development, industrialization na medicalization. Canada, Israeli, Uganda, Rwanda, South Africa, Netherlands na China wamelegalize. Kilo moja ya bangi, niseme kilo 50 za bangi ni 300 3.2 million US dollars. Ni ile bangi ambayo ina produce fiber ya kutengeneza matafari, fiber ya kutengeneza vyombo kama hivi, fiber ya kutengeneza ndege, fiber ya kutengeneza mishipa kama hii. Bibi wangu ni rubani wa ndege ya Marekani, na ile ndege anaendesha saa hizi is made out of weed fiber, ni Boeing 747. Na bangi is something that can grow only for 4 months. Na tunasema kwamba mlima Kenya, mlima Kilimanjaro has been rated to be the best for bhang growing in the world. Tutakuwa tukikopa nini pesa za wazungu wa China nini, tutawafukuza wote warudi kwao, tukae hapa tujenge taifa letu. Kila mtu atakuwa anajenga kanisa lake, mtu anajenga hospitali yake, mtu ananunua ndege yake, maanake pesa itakuwa ni chungu. Lakini unaona wazungu wametukataza, wanasema bangi ni mbaya na watu walevi, na wanaitumia kwa kutengeneza maisha yao, kuinua maisha yao na uchumi wao. Ndio naona Pfizer, ile kampuni ambayo inatengeneza madawa, ile dawa ambayo imetengenezwa kumaliza COVID imetoka kwa bangi. Bangi inazuia kansa. Lakini hapa kuja kupromoshwa na mambo ya Ukristo, eh? Biblia imeletwa hapa, naambiwa what's wrong, hiyo ni mbaya Mwafrika, no, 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 nicotine ya sigara ni sawa. Juzi mimi ni mwanasheria, juzi Philip Morris ambaye anatengeneza Sportsman ambaye anaweka nicotine kule ndani walifainiwa about 4 billion US dollars kwa kansa. Wewe ushawahi kusikia kwanza tukizungumza mambo ya kuvuta, ushawahi kusikia kwamba mama mjamzito akivuta bangi mtoto hutoka, lakini akinywa pombe si mtoto anaweza toka?
Na umewahi kusikia kwamba bangi imetoa kansa na sigara zinatoa kansa? Hiyo ni upande wa kuvuta. Mimi siongelei mambo ya kuvuta, naongelea mambo ya uchumi.
Nashukuru sana bora umeliweka hilo sawa kwa wale ambao walikuwa hawaelewi, wanafikiri labda alikuwa anazungumzia masuala ya kuvuta na kuuza bangi, sivyo hivyo, na ametoa ufafanuzi hapa. La mwisho kabla sijakuacha ukaenda, Profesa, endapo utapata nafasi ya kuiongoza Kenya kama rais wa taifa hilo, je, una mikakati gani ya kuondokana na hili swala zima la ukabila, kwa sababu linaonekana ndio tatizo kubwa sana nchini Kenya?
Nafikiria ukabila sasa umeanza kuisha kwa hii hao watoto ambao tuko nao ambao wako kati ya miaka 2 na miaka 15. Wale watoto naita watoto wa teknolojia, watoto wa kina Diamond, hiyo miaka kina Diamond. Kwanza kabla sijaendelea, mimi nilikuwa na hali kama ya Diamond. Mama na baba waliwachana, nimekuwa chokora, nimechimba makaburi, nimekuwa askari, nimekuwa watchman, nimekuwa mkimbiaji wa kisiasa. Lakini niliporudi nyumbani nilienda kumtafuta mzazi wangu. Nikakaa na babangu, tukajadiliana, akanipatia kashamba kadogo, ingawa sikuhitaji. Akasema, wewe hapa ndio kwako, nimekusamea mtoto wangu, njia zako zifunguke. Na wakati nimzika mzee, njia zikafunguka. Namwambia Diamond awache ufala, manake yeye akiendelea hivi, Mungu amempatia, Mungu amemruhusu, Mungu amemuokoa kutoka kwa umaskini. Aenda angalie kizazi, apigie babake magoti. Manake kama babake alikosana na mamake, sio yeye, yeye ni mtoto. Ama aje tujadiliane na yeye, amsamee mzee kama mzee alikosa, wasameane. Hiyo ndio mtindo ambao utakuwa ni example ya wachezaji muziki na vijana wa hiyo industry. Diamond must forgive his father for the sins the father never forgave him. Lakini hiyo ni mambo ya kizazi. Lakini kukuja huku kwa upande wa
Ukabila, swala la ukabila.
ukabila, huo ukabila ushaanza kuisha. Ile miaka yangu ya kwenda juu ndio bado tuko na ukabila, lakini watoto wadogo hawa kwa miaka ingine 15 hatakuwa na nini tu. Ukabila yetu itakuwa ni uchumi, ukabila yetu itakuwa ni maendeleo, ukabila yetu itakuwa ni masomo, na ukabila yetu itakuwa ni kupendana.
La mwisho lolote ambao unataka kuambia Watanzania na Wakenya?
Mimi ningetaka kuambia Tanzania wa embrace demokrasia. Naona kwamba kuna tashwishi ya chama cha kati ya chama cha nini CCM wanahitaji
Chama cha Mapinduzi.
Mapinduzi na chama cha Chadema. Kuna wale wakubwa ambao tunawatazama sana tukiwa Kenya ambao wako na matusi, wanatusi pande hii. Ni kama sasa tuko na serikali yetu ya Ruto wakati hii, watu wa Ruto wanatutusi sana. Manake mimi sasa nimeingiliana na Raila kuform very strong opposition. Badala ya Ruto kuendelea na kuleta maendeleo, kila Sunday ako kanisani kutusi tu, kutusi tu, matusi, makamu wake anatusi. Na sijui kama amepata hiyo ugonjwa kutoka kwa CCM. Watu wasitusiane, watu wapendane, watu waendelee mbele. Tuangalie uchumi, maendeleo na human rights, sio kutusiana. Hiyo ilikuwa ni siasa duni ya zamani, na naona hiyo siasa bado iko Tanzania.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, huyu alikuwa ni Profesa George Wajackoyah ambaye ni wakili wa Godbless Lema ambaye tunatarajia kumpokea leo Machi mosi 2023. Lakini pia George Wajackoyah alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanawania urais nchini Kenya kwa mwaka 2022 na akashika nafasi ya tatu. Na hapo umemsikia kwamba ana nia kuendelea kuwania urais kipindi kijacho na mambo ambayo atayafanyia kazi ameyataja hapa. Mimi naitwa Anna Potnes, nikushukuru sana sana kwa muda wako kwa kutuangalia, lakini kama haujatufollow ni mara yako ya kwanza, please make sure una subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia tufollow kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, namaanisha Instagram, Facebook.
Mia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.